Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla amesema mchakato wa ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege tayari umekabidhiwa kwa mamlaka ya viwanja vya ndege yaani TAA ili ukamilishwe kitaalam zaidi na wahusika. Mheshimiwa CPA Makalla amesema hayo wakati wa mkutano wa baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yaani CAG leo Juni 26 mwaka 2023 katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Tufanye tu redesign alafu tuendelee nao sisi wenyewe. La pili ilikuwa kujua hatima ya fedha ya jiji na Ilemela, hela walizochangia zinakwenda wapi. Njia ya kwanza moja, je, wawe wabia? Njia ya pili, je, warejeshewe hela? Kwa hiyo uamuzi wa haraka, na nyie mmesikia wabunge wanavyopiga kelele kwamba airport hii iwe ya kimataifa. Hatuwezi kuwa na airport ya kimataifa kwa jengo la abiria tulilonalo sasa. Hatuwezi kuwa na uwanja wa kimataifa kwa jengo la abiria lililobuniwa na mainjinia wetu wasiokuwa na weledi wa majengo ya abiria ya kimataifa. Kwa hiyo mamlaka ya ndege wao wamelichukua lile jengo. Kwa hiyo uamuzi wa kwanza ambao na mimi nilielekezwa ni kwamba tukabidhi kazi ile haraka kwa mamlaka ya viwanja vya ndege waendelee na ujenzi na hayo maboresho yote ya jengo hilo kuweza kukidhi viwango, wao watarekebisha na waanzie hapo, na tumeshawakabidhi. La pili, namna tumeshauri namna bora ya halmashauri hizi zilivyochangia pesa, ushiriki wao katika mradi huo. Kuna njia mbili watafanya maamuzi, aidha kuwa wabia au kurejesha fedha katika halmashauri.
Kwa upande mwingine, mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi amesema atahakikisha kwamba hoja ambazo hazijajibiwa zitakuwa ajenda katika vikao vyote vya ulinzi na usalama ili CAG atakaporudi katika vikao vijavyo hoja ziwe zimepungua au zimejibiwa kabisa.
Hoja zilizoanzia mwaka 2012 mpaka 21 kama sio kuisha kabisa basi ziwe zimepungua, lakini lengo letu pia pasijitokeze hoja zingine, kwa sababu lengo letu kama ulivyotangulia kusema kwenye utangulizi wako, sisi Nyamagana ndio Mwanza, na sisi Nyamagana tutakiwa kuonyesha njia ili wilaya zingine ziweze kutufuata sisi.
Hata hivyo, mstahiki meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine Sima amesema kuwa anatumaini kadri siku zinavyozidi kwenda halmashauri ya jiji la Mwanza ipo siku itasimama pasipokuwa na hoja hata moja.
Tunakushukuru tena mkuu wa mkoa kwanza kwa muda wako kwa ajili ya kuja kusimamia kikao hiki. Kikao kimekuwa ni chenye tija, lakini tunashukuru sana kwa nafasi uliyoitumia wewe ukiwa na kofia mbili kama mkuu wa mkoa, lakini pia ukiwa mshauri wetu kwa professional ambao unayo kama CPA holder, na tunatumai sisi kama halmashauri tutaendelea kunufaika sana na uwepo wako hapa katika swala zima la uendeshaji hususan katika masuala ya kifedha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wajumbe ambao tumefika hapa, basi kikao hiki tumeahirisha rasmi mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine. Asanteni.
Yubox TV.